Okay, baada ya kuchagiza mawili matatu na kocha wa RNP ya kule Rwanda, hapa pia niko na kocha wa Magereza ambaye leo hajakuwa na mchezo mzuri sana baada ya kupoteza kwa seti 3-0 dhidi ya RNP. Kocha, habari yako?
Mzuri tu.
Kocha, tumeona leo haujakuwa na mchezo mzuri. Sasa kwenye hii game ya pili tuliona asubuhi uliweza kupata ushindi, lakini game ya pili haijaenda, haijakuwa poa. Nini tatizo?
Tatizo kwa upande wa wachezaji wangu kitaalam, kwanza kwenye taa hizi zimewaathiri sana wachezaji wangu. Nilikuwa na uhakika mkubwa wa kuweza kushinda game hii. Tatizo ni taa, kiasi kwamba hata wachezaji wakicheza hawaoni vizuri ule mpira jinsi unavyokuja.
Okay, tumeona katika seti ya kwanza, ya pili, hata ya tatu ulikuwa ukicheza vizuri sana, ila kwangu mimi naweza kusema makosa madogo madogo kwa wachezaji kukosa labda umakini ndio imesababisha kupoteza kwa game. Wewe hiyo kitu hujakiona?
Hiyo kweli nayo inachangia, wachezaji nao wamechangia kupoteza kutokana na jinsi ambavyo wanadai wao hawaoni mpira, na kweli mpira hauonekani vizuri na makosa mengine, ila tumejifunga sisi wenyewe.
Okay, sasa una jambo gani la kuambia wadau kwa sababu game za usiku zitakuwa zinaendelea hapa katika viwanja hivi? Je, ukipangiwa tena game ya usiku tena taa haitakuwa tatizo au una ushauri gani kwa wadau ambao wameandaa michuano hii?
Nafikiri ushauri wangu kwa wadau walioandaa michezo hii, labda kama wana uwezo wa kuongeza taa zingine ili waweze kucheza vizuri usiku. Tuna uwezo wa kucheza usiku vizuri, lakini tatizo la mwanga hautoshelezi kwa wachezaji wangu.
Okay, unaiona Magereza unaiona wapi katika michuano hii?
Magereza kwa sasa hivi nafikiri tuko vizuri na uhakika tutafanya vizuri. Mwanzo sio mgumu. Sasa hivi tuko katika nafasi ya pili katika group letu. Kwa hiyo uhakika wa kufika hata nusu finali.
Okay, basi mwalimu, nikutakia kila la heri na maandalizi mema kwa mchezo wako ujao.
Asante, nashukuru.
Okay. Huyo alikuwa ni kocha wa Magereza ambaye leo ameweza kupoteza kwa seti 3-0 dhidi ya RNP ya kutoka pale Rwanda. Kutoka hapa viwanja vya Hindu Mandal mkoani Kilimanjaro. My name is James Mapunda wa LTV. Nyuma ya kamera yuko Evans Wapiri.